Mkoa wetu pia na sisi umekuwa ukiendelea kuzingatia na kuhakikisha kwamba mipango yetu na programu zetu zote zinakwenda na zinapangwa kwa kuzingatia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, lakini pia sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi. Tumekuwa tukiteta kidogo pale ndani, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukaniambia kwamba hii sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na anwani za makazi haijakuja tu tuweze kutambua kwamba hapa pana watu 10, pana watu 5. Hii ni fursa, ni fursa ambayo tunatakiwa tuitumie. Na leo tutapishwa kwenye mafunzo hapa, tunakwenda kutumia vipi fursa hii? Hii ni fursa kubwa ambayo lazima itusaidie sisi kuweza kujipanga vizuri kama mkoa, lakini imetusaidie sisi kuweza kutuonyesha maeneo ya msingi, maeneo ya kimkakati ya kufanya kazi moja, kutofautisha na kazi nyingine kulingana na wingi wa watu waliopo, rasilimali zilizopo, miundombinu, majengo na vitu kadha wa kadha vilivyobainika wakati wa zoezi hili kubwa ambalo kimsingi halikuacha kitu hata kimoja katika nchi yetu.